Nataka nioe kwake. Mamangu anapinga, anasema sina radhi kama utaoa nyumba ile pale. Je, ni vizuri nifanye vipi? Nioe pale ama nisioe kwa amri ya mama?
Sawa, ahsanta. Suala liloulizwa, yeye hakuwakuta wazazi wawili, alimkuta mzazi mmoja, mama. Pengine miskini atamani kama alimkuta na baba. Wewe uliomkuta babako mthamini, na wenzako watamani. Sasa mama amemlea mpaka amekuwa ni wa kuoa. Sasa ataka kuoa, mama akamwambia yeye ataka kuoa jirani ya upande wa kulia, mama ataka aoe jirani wa kushoto. Sasa lakini mimi moyo wangu uko huku, nimsikize mama nende huku au vipi? Naam, hapa ni mtihani, kusema kweli ni mtihani mkubwa sana, na hapa ndio matatizo hutokea makubwa sana baina ya vijana na wazazi. Mzazi mwenye akili ni yule anayemwelekeza mwanawe sehemu ya kuoa, sio anayemwambia kaoe. Na nikisema sehemu sio nyumba fulani. Ukitaka kuoa mwanangu, tizama kadhaa na kadhaa na kadhaa, sio ukitaka kuoa nyumba fulani. Huyu siye mzazi mwenye akili. Mzazi mwenye akili yuampa yule mtoto kategori, sio kategori ya mke, mke mwenye sifa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini hamchagulii nenda kamuoe fulani, sababu hii ni mapenzi. Jamanini, nyumba nyingi hivi sasa zimefeli kwa ajili ya kuozeshwa kinguvu. Si kinguvu kwamba alishikwa na mbati, lakini usipooa kwa, ukitaka radhi zangu kamuoe fulani, atamuoa mwili lakini hatauoa moyo. Sijui umenifahamu hapa. Leo wengi washea kitanda mwili, lakini nyoyo huyu wamwaza yule na huyu wamwaza yule. Na lao Mungu akawapa ukweli wa kutamka, siku hiyo atakuja kutamka amwambie, fulani wewe, amtaje jina huyo amtamanio, na huyu takuwa kama kile kiswa cha Juha. Ulisikia kiswa cha Juha? Juha alioa mke siku hiyo wamekaa chumbani, ule mke akaanza, mume wangu wa zamani, Mungu amrehemu, alikuwa kadhaa kadhaa kadhaa, wako kitandani. Na Juha naye akasema, mke wangu wa zamani marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa kadhaa kadhaa. Sasa huyu utaja sifa za mume wake wa zamani na huyu utaja sifa za mume wake. Juha alimwambia, angalia, sikiliza, sisi twende sitting room tuwapishe mke wangu wa zamani na mume wako wa zamani hapa, maana kitanda watu wanne akitoa tosha. Sasa salama huyu ametaja marehemu, au sio? Saa ingine mtu aje kukutajia swa bwana, hebu nitole na mimi story first love letter, wewe wako ni nani? La haula. Huyu aeleze, Mungu atatusamehe bwana, lakini do zamani kwa kuna mtoto no. Haona sasa matatizo. Sasa wewe ukitaka kuwa mzazi hodari, mfahamishe mtoto wako sifa za mke, mfahamishe mtoto wako sifa za mume, alafu mpira mwachie mwenyewe, sababu atakayekuoa ni yeye, si wewe. Mimi simuolei babangu, mimi najiolea mimi. Performance yangu, muamala wangu ndio utamfanya mke astahimili. Haswa wake wa sasa, wake wa sasa hataangalia babake ni anko wangu. Siku ya pili atakwambia bosi, samahani bwana, mimi siwezi kukuishi na wewe. Ami yako huyu, mwambie kwa wewe kama umeona muhimu ami yangu. Lakini sasa umepata mtihani, mama amekulazimisha akwambia mtukulie upole kwa makini, mwambie marhaba mamangu. Atakuuliza tena, ni vipi, mbona hujaoa? Mama, nitaoa inshallah, subiri. Wewe huku tafuta watu uelezee unaojua wako sawa na mama, bila wewe kuwa ule mama uliwahi kumwambia mama, mimi sitaki bwana huyo, mimi naye wangu. Wewe mwambie mama, wallah. Wajua kuna njia ya kumkatalia mtu asielewe kuwa wewe umemkatalia, ni kumkubalia mwanzo. Bwana, mimi sitaka, wajua hapa sitaka tujenge msikiti, sawa. Kwa hiyo yeye ashajua kwamba wewe umefanya nini, umetia tiki.
Akenda, ukimtuma mtu akenda sema fikra nzuri, lakini fulani pia alinitilia tiki siku ile, sijui ni vipi. Hajui kwamba yeye hakukutilia tiki kwamba ataka. Yeye una mahala ya kusubiri. Siku akikwambia usiseme mimi nilijua wewe ulikuwa hutaki. Sijua vipi kama sitaki na mimi nimekutilia tiki. Sasa siku utakao kuketi kwambia bwana, lakini pale mahala uliposema tujenge msikiti, si kuna msikiti pale karibu, waonaje leo tukajenga nyumba ya mayatima? Fikra nzuri. Kwa nini kawa fikra nzuri? Kwa sababu wewe ulimkubalia lake, si ndio? Wewe alipokuambia ataka ujenge msikiti ulimwambia vipi? Sawa, au sio? Kwa hiyo ulipomkubalia lake na yeye imembidi alipe fadhila kukubalia lako. Lakini sio bana, hizo fikra za bangi hizo za kujenga msikiti pale, kuna msikiti pembeni, tujenge tena msikiti wa pili. Na wewe mpe fikra za peponi, atakwambia ni za bangi. Sababu binadamu apenda kulipa lile lile. Kwa hiyo wewe pale mamako akwambia hapo, mwambie he, wallah mama, mashallah, oh mama umenipendelea hapo vizuri, mtoto mzuri mashallah, mtoto na heshima, mtoto kadhaa, mtoto kadhaa. Wewe lako moyoni, kisha zunguka, piga pindi, angalia ni anti yako gani, mwambie anti, unayo habari. Lakini usende ukamwambie bwana kwamba mimi nimekuita, maanake watu wengine nao si mahodari, atakwenda kukuopea, mwambie bwana mwanao aniita, ananiambia. Itakuwa kama yule alokuja kubishiwa fulani fulani, akamwambia mtoto wake nenda, akikuuliza mimi mwambie siko. Yule akaenda kumuuliza babako vipi yuko? Babangu ananiambia nikwambie hayuko. La, tafuta mtu, idha kunta mursilan fi amrin fa arsil hakiman wala tusi. Ukiwa wewe ataka kutuma kitu, tafuta mtu mwerevu umtume, wala usiwe na haja kumpa maagizo. Ye mwenyewe madamu yeye ana akili atatumia technical zake za kuweza kumkinaisha. Lakini sasa, je, kisharia mama anao power, baba anao power ya kukwambia wewe mwanamume lazima uoe huyu? Wanazuoni wamekhtalifiana. Imamu Ahmad kwake yeye lazima umfuate, maimamu mwingine anasema la. Na ndio mimi nitakwambia nyi wanaume, ukiwa umeshaoa watakuoa mke wa pili, usiwaambie wazazi wako, watakukataza bure. Huyu pengine ule mke ule huwapiga tipu kusudi. Si, mimi si lazima nikitaka kuoa nimwambie babangu wala mwambie mamangu. Sasa swala wanawake wauliza sana ati ustadh, mume wangu anaoa mke wa pili hata mimi hakunambia. Mi babangu si lazima kumwambia na mamangu, kukwambia wewe kama nani? Na ukimwona mwanamume amekwenda kumwambia mke wake, oye mimi nitaka kuoa, mzuka huyo, hana akili. Na mmoja katika mambo mawili, ima hampendi ule mke au kuna upungufu fulani hautimizi. Lazima yani wewe ndio mwambie mke wako mimi nitakuoa. Wewe kweli una akili? Wewe oa, wala si ushujaa. Watu wengine waambia muoga, si ubinadamu. Wewe oa tu, mpira kisha kusikia goli limeingia huko, khalas. Sasa utajipanga mambo gani? Lakini ati uende mke wangu mimi nitakuoa, basi nipe haki yangu. Haki gani nikupe? Si nilikuoa nikakupa mahari, hakuna tena mahari. Yaani mimi nikitaka kuoa mke wa pili nimpe mahari na huyu wa kwanza pia nimpe mahari. Mambo ya kudhulumiana haya. Kweli sisi wanaume unyanyaswa, lakini stahili hamtaki kusoma. Mwanamume ati atakuoa, ende amwambie mke wake, ati mke kisha aseme basi nataka haki yangu. Haki gani? Haki yako nenda saluni utaipata. Nenda saluni yeo, ukirudi itakupa haki nzuri. Hakuna haki. Hakuna haki. Ati wewe ukiwa mke wa pili lazima umpe haki ule mke wa kwanza. Kama nyumba alikuwa umempangishia Mshomoroni, sasa umpeleke Nyali, ko huko huko. Sasa mzazi hawezi kukulazimisha wewe, lazima uwe mahala fulani, hawezi. Aweza kukupendekezea, na ni uzuri akikupendekezea, ukiona haswa kama wewe miskini hukumpata ila mzazi hoyo wa kike, pengine na ni wewe tu, mridhishe, oa hoyo, siku ya pili toka kwa siri, kaa wewe kule upendako, au sio? Utakuwa huku mzazi kama huna uwezo basi utabaki hapo hapo, fanye hiyo.
Lakini zingine waweza kupata zare, au sio? Maana juzi kuna mmoja niliuliza, ustadh, mume wangu ameoa mke wa pili, mi mwenyewe hawezi kuniangalia, ni haki? Kamwambia mpaka tujue. Sasa ngoja, mimi sina uwezo, lakini nimepata mke ameniambia nitakulisha wewe na mke wako. Makosa mimi kuoa? Makosa kutooa?
Kimakosa bwana.
Yaani mimi sina uwezo mke wa pili, atoke mke anambie, ustadh, mimi nataka uniowe, nitakulisha wewe na mke wako. Mimi kutooa hapo makosa? Kuna zare kama hiyo mzee? Iko zare kama hiyo? Hakuna. Hapo ukiata wewe tutakwambia wewe hufai. Sasa si kila alioa mke wa pili ana makosa, mwanzo tujue kule iwapeleka au iwapewa yeye. Yaweza kuwa wewe ndo sababu na wewe ukatononoka. Sasa hiyo saa ingine usimuone mtu ameoa wake wawili ukamwambia ule mke mmoja hamuwezi kwenda kuongeza wa pili, pengine ameolewa yeye. Si aibu wewe kuolewa na mwanamke, aibu wewe kuolewa na mwanamume. Alosambie yule anaolewa, kama hiyo ni aibu, mimi naitaka. Mwanamke aitolee mai koko kuni koko. Sisi amu usema mai koko kuni koko, yaani mwanamke yeye mwenyewe akwambie ndo nioe kila kitu juu yangu. Ukiata nafasi hiyo wewe hufai kabisa. Uko tayari? Naam. Nafikiri tumelijibu mzee naja. Naam. Pasha hiyo.